Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ya wanawake duniani imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka hapa Tanzania na imekuwa ikiambatana na ujumbe maalum kulingana na muktadha wa mwaka husika. Kauli mbiu ya mwaka huu wa mwaka 2022 ni kizazi cha haki na usawa wa maendeleo endelevu, tujitokeze kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inatoa rai kwa nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania kuendelea kuchukua hatua zaidi ili kuhakikisha kwamba kizazi cha haki na usawa kinafikiwa ili kufikia maendeleo endelevu. Vile vile, haki na usawa ni muhimu sana katika kufikia maendeleo endelevu. Hata hivyo, tunatambua kuwa haki na usawa ni mchakato na tunatambua mafanikio yaliyofikiwa na nchi yetu katika kuleta haki na usawa kuanzia katika ngazi ya familia hadi taifa. Haki na usawa katika ajira, haki na usawa katika elimu, haki na usawa katika nafasi za uongozi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, wanawake wanatakiwa waelimishwe nafasi yao ya kutekeleza majukumu yao kwa haki na usawa kuanzia ngazi ya familia ili kuwawezesha jamii pamoja na wanaume wanufaike na matunda yanayopatikana na rasilimali zilizopo katika utendaji wa pamoja kwa kuzingatia mgawanyo sawa na haki wa rasilimali. Hivyo basi, kwa kupitia ujumbe huu hatuna budi kujenga uelewa kwa jamii kuona kuwa wanawake pia wana uwezo wa kutekeleza mambo mbalimbali kwa haki na usawa katika malezi ya watoto pamoja na kushiriki kikamilifu katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo kiuchumi, kiutamaduni na kijamii zaidi. Ni muhimu kwa wanawake kujitokeza, kuhesabiwa ili serikali kuwa na takwimu sahihi zitakazowezesha kupanga mipango kwa uwiano wa haki na usawa ili kwa pamoja tuweze kufikia maendeleo endelevu.
Kwa hiyo nilifurahi kushiriki pale na leo pia nimefurahi mmenialika niweze kushirikiana nanyi. Lakini pili, kwa kweli nitoe pongezi za dhati kwa kamati ya maandalizi, na nikitoa pongezi za ujumla nitakuwa nakosea kidogo. Kipekee nawapongeza kwa kusimamia uchaguzi wa uongozi wa jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi. Jipigie makofi mengi. Lakini pia nawapongeza kwa maandalizi kabambe. Ukiangalia mlivyojitahidi kuandaa mabanda, lakini maonesho na waliotoa maelezo kwenye mabanda yale walikuwa wanatoa maelezo fasaha, tumeweza kuelimika na yako ambayo tumeyachukua ambayo nitasemea kidogo muda mchache ujao. Sasa baada ya kusema hayo ya utangulizi, narudia kuwashukuru sana kwa kunialika na kwa kweli kuwapongeza wadau wote ambao wamefanikisha kwa michango yao kufanikisha maadhimisho haya, pamoja na wote ambao mmeweza kujumuika kwenye mkusanyiko huu kwenye siku hii muhimu sana. Kupitia matukio mbalimbali yaliyofanywa na wanawake nchi nzima, na kweli nchi nyingi zimekuwa na maadhimisho maalum kwa ajili ya kumkumbuka kila mwanamke duniani na kutafakari kwa kina kabisa kuhusu mchango na umuhimu wa nafasi yake katika uwepo wa dunia na mwendelezo wa maisha. Kwa hiyo leo hii ni siku pia ya kutazama na kutafakari juu ya nafasi ya mwanamke kwenye swala zima la maendeleo. Ni siku ya kujipima na kujitathmini namna gani mwanamke na wanawake wamewezeshwa katika kufikia kizazi cha haki na usawa, kujitambua na kushirikishwa katika mipango ya maendeleo ya jamii yetu kwa kushirikiana na wanaume.
Aidha, serikali kwa kuona jitihada za wanawake imeendelea na kutoa mikopo ya 4% isiyokuwa na riba, ambayo pia nimesema hapa kwenye risala katika namna ya kuishukuru serikali, na sisi kwenye jiji la Dodoma tutaendelea kutekeleza jambo hili kwa weledi mkubwa, na kama mnavyofahamu tumekuwa tukitoa mikopo hii kwa wakati. Niwahimize wanawake wote wenye sifa, lakini pia vijana na wenye ulemavu kuwasilisha maombi ya mikopo hii, na tukitamani sana kuona maandiko mapya na mawazo bunifu yenye kuzalisha ajira, kuongeza kipato na kutoa huduma kwa wananchi wengine. Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa mstari wa mbele kutambua mchango wa mwanamke na kuthamini jitihada zake katika kuleta mafanikio na kuhamasisha mabadiliko ya jamii kwa kuzingatia masuala ya haki na usawa. Siku hii ya leo tumrudie Mwenyezi Mungu. Vile vile tulee familia zetu katika maadili mema, maadili ya kidini, pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya ukatili na ushirikiano wa kutoa ushahidi katika kesi zitakazopelekwa polisi. Sina budi kuwasihi wanaume kwa wanawake kushirikiana ili tuendelee kuongeza kasi ya uelewa wa masuala ya haki na usawa kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya ndani ya jamii na hatimaye kuongeza kasi ya maendeleo kwa wakazi wa jiji letu la Dodoma.